Hello guys, hello guys, hello guys. I hope mnaendelea poa. This is Dmk Favoured TV and welcome, welcome to our channel manzee. Karibuni sana, nyinyi ni watu wa nguvu tu kabisa kabisa kabisa. And kama uko hapo hivyo and maybe hauja subscribe to this YouTube channel, take this opportunity manze, gonga hiyo subscription button hapo hivyo tunapoendelea kusonga mbele na kuzungumza hapa hivi. Alafu like the video, you can also share the video to other people, your friends, kitu kama hiyo. Alafu don't forget to ring the notification bell hapo hivyo, ndo each and every time we upload a new video, tunapokuja live hapo hivyo, you be the first person kuona the video kupitia kwa hiyo notification ama namna gani. Otherwise mimi niko fiti na wapenda tu kabisa kabisa. Sasa kuna this trending story ambayo tumekuwa tukiona ikiwa viral kwenye mtandao. Yeah, I think mmeona hii story ya Akothee, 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 hey, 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 hey. Boss lady mwenyewe. Najua watu wengi wameweza kuona hii story pale hivyo ikitrend na vile mambo iliweza kufanyika pale kwa ground. Akothee anakuja pale hivyo manzee kwa sherehe, kwa mkutano pale hivyo manzee akiwa nusu uchi. Hey, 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 hey. Na yeye ndio role model. Yeye ndio role model. Na watu wanasema ndio tunasemanga my dress my choice, but kuna some other dresses, eh? Sasa hiyo hata sio kama dress, my empty body my choice. Kwa sababu hapo Akothee hakuwa na kitu, by the way, tuseme ukweli. Sasa uruaro suruali peke yake, imagine anakuja na kikoti trench coat na ako na kasuruali peke yake, mapaja yote ni kama ya ng'ombe, iko nje, mapaja yote iko nje. Hmm? Mpaka watu walikuwa wanamwangalia, lakini wanaume ni wanaume tu, lazima wanaume watafurahia tu wakiona vitu kama hizo. Labda wale watu wenye walikuwa labda wanaaibika kidogo kidogo pale, labda ni some other ladies kama yeye pale ndio wanaweza kuwa labda walikuwa wanaaibika pale, lakini wanaume unakuwa unaona mwanaume amekodoa macho hivi karibu macho ianguke chini, wanaangalia tu. Hmm? Wanaangalia kabisa. We, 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 we. Wako unaona waheshimiwa wako hapo hivyo wanaangalia, wanashindwa mpaka kuna mwenye nilikuwa naona mpaka hata akajiguza aone kama kweli ako na nguo ama hana nguo. Hey, lakini tukikuja kwa reality, wacha tu tuseme ukweli. Because sometimes it is good kuweza kuongea ile mambo ambayo inaonekana. Hmm? Yeah, kwa sababu unajua if you are a lady, ukiwa lady wewe si kama mwanaume. Mwanaume unaweza vaa kinyasa pale uende pale, lakini sasa lady unakuwa umeexpose vitu nyingi sana kwa mwili wako. Na pia tunajua vizuri sana Akothee ni mtu ambaye ni famous, anajulikana kabisa, anajulikana kila mahali, this lady. Na ukiwa mtu kama huyu mwenye unajulikana na pia ambaye umekuwa katika mstari wa mbele kusaidia saidia, inafaa pia uige mfano ambao ni mzuri kabisa, ambao unapelekana na zile vitu ambazo unafanyia Wakenya pale. Unaona? Tumekuwa tukiona Akothee pia amekuwa akisaidia saidia watu pale, na tunataka pia matendo yake ya kusaidia pale yapelekane na vile pia life yake iko pale. Watu watasema, oh, DMK umeanza kusema ati oh, sijui Akothee ati amekuwa akifanya hivi, amekuwa akifanya. Okay, sikatai hiyo ni life yake, sikatai hivi ndio amekuwa akiishi pale, but it is also good to consider these are young people ambao anafaa kuwa ana mentor, anawaonyesha njia ya kupitia. Instead of mentoring these young people, anawaonyesha mapaja yao, uchi wake, dancing skills zake akiwa uchi. What does that show us? Inatuonyesha vizuri sana pia hawa these young ladies, hawa wasichana wadogo wadogo pia waige mfano kama huo. Si sasa street zote zitakuwa zimejaa mademu wenye hawana manguo, machupi tupu, wamevaa chupi tupu peke yao. Hmm? Itakuwa inaashiria nini hiyo? Vaa decently bwana. Kwanza mahali penye umekuja ni mahali kuna watu wengi. Hata apart from mambo na waheshimiwa, kwa sababu waheshimiwa pia ni watu. Angalia pia kuna watoto ambao wanaonekana ile area, mademo, wasichana wale wadogo wadogo wako pale. Kuna msichana pia ameona kitu kama hiyo anasema, "Hey, Akothee amevaa kitu kama hiyo. Mimi kwanza naenda kuvaa zaidi ya hiyo. Eh? Naenda kuvaa zaidi ya hiyo. I'm going to wear much more than that one yenye ameweza kuvaa pale." So unaona kuna kitu umeweza kugrow kwa huyo msichana mdogo mwenye ako pale. Unaona kuna kitu umeweza kuingiza kwa huyo msichana mdogo mwenye ako pale hivyo, whereby tomorrow ama future Itakuwa sasa hizo ndio zitakuwa zinatumika pale hivyo. Alafu amevaa hivyo suruali peke yake uruaro, alafu ndio anakaa pale front line, pale mstari ya mbele pale, tumapaja yote iko nje pale, kama ya nguruwe iko pale, mapaja yote iko nje, na amekaa pale kwa viti za mbele. Si hata ili angejificha huku basi hapa katikati ya watu basi, at least asikuwe na kamera inamulika direct pale, ama macho ya watu inamulika direct pale hivyo, mapaja yote ikiwa pale nje. Hiyo ni aibu kubwa sana. Na kwanza nilisikia almost 1 hour. Kuna hii video nitawekea kidogo msikie. Nuru Okanga ameweza kukashifu hili jambo. Ameleta shida kabisa. Mpaka amemuita majina yote. Sijui malaya, sijui nini. Hey! Huyu jamaa guziki. Huwa Akothee kwenda huko. Mimi kwanza nitakuja na chupa, nitafanya nini na chupa? Malaya huyu nini wewe? Majina yote imeitwa pale. Yaani amesema mtu ana akili mzuri. Amesema atamkula na chupa. Atamkula na chupa. Imagine. Ati atakuja na chupa ile ya pombe, ile ya mzinga. Atakuja kumkula na chupa. Ati kwa sababu this lady heshima yake imeisha. Alisema vizuri sana ya kwamba this lady ile mambo yenye amefanya imemtosha. Awache sasa azimie hapo. Awachie wasichana wadogo sasa wa shughuli zingine, kwa sababu rika yake sasa si ya mambo kama hiyo. Sasa awachie wasichana wale wake wadogo waendelee na shughuli zingine. Vitu zingine si zake za kufanya. Vitu zingine si za kushinda akiwekelea hapa hivi. Mtaona hiyo video venye imekuwa ikitrend pale hivyo. By the way, si picha poa hata kidogo. Shida ni problem. Kwanza wanaume walikuwa wanakodoa macho hapo. Unaona mwanaume mpaka amekataa kufocus na chenye alikuwa na focus juu yake. Ana focus tu kwa tumapaja. Kwa tumapaja ya Akothee pale. Ndiye anaangalia pale. Hey, tumapaja yote iko nje pale ya kama ya nguruwe. Ndio ana focus juu yake. But Akothee, tunasema my dress my choice. But for this one, ai, siwezi nikaboard. Kwa hii siwezi nikaboard hata kidogo. Hai, hii imekuwa picha ingine noma kabisa. Na amekuja akiongea. Akothee amekuja akiongea na full force. Anasema watu wa media houses wasijaribu kumuita ati wamuulize maswali. Ati akuja ajibu maswali. Yeye hakuna swali ambayo ameuliza ati akuja ajibu. Na jambia mtu aulize swali yote. Yeye alikuwa shughuli zake na mtu mind business yake afanye shughuli zake pale. Kwa hivyo she doesn't want any question from anyone. Na anafanya hivyo without any apology. Video iko hapa mtaiona. Sasa okay, hatukatai, lakini mahali tumefika, heshima at least ionyeshe kidogo. Bana, ficha ficha vitu zingine. Hata gold huwa inachimbwa pale kwa mchanga pale chini kabisa, inatafutwa mbali ndio inapatikana. Haikuangi tu ati imepatikana hivyo haraka. Hii yako kwani inakaa namna gani? Iko tu juu hivi, inaonekana haraka hivi mpaka umeiweka tu mpaka vumbi inaingia. Na uko tu hapo hivyo kwanza anacheza. Kai, hata nimekumbuka. Alikuwa anacheza. Anatingisha hizi tu madiaba. Anatingisha, anatingisha, anatingisha. Tukiwa tumejificha chini ya trench coat. Hata tuonekani. Tumejificha chini ya trench coat, hatuonekani. Na yako tu hapo hivyo anajaribu kuzitingisha. Hey. At least bwana, vaa decent. Vaa decent. Najua mtaniingililia, lakini hata mkiniingililia mimi nimesema yangu ya roho. At least decentness inatakikana kwa sababu ya future ya watoto wale wengine wenye wanakuja na wenye wako, kwa sababu this thing will go viral na itaendelea kutrend masiku baada ya masiku, miaka bado itakuja tu pale. Mwenye atakuja kuiona after 5 years atakuwa anakaa namna gani? Labda ni msichana amekuja ameiona pale, how will she feel? Ama atareact aje kupitia kwa hiyo video? Ataitumia kwa njia gani kulingana venye atakuwa ameiona pale. So guys, hebu tuone hizi video zenye ziko hapa hivi, muone vile ziko, muone vile mambo imekuwa pale hivi. Nuru Okanga ndiye amemwambia atamkula na chupa. Nuru Okanga ni jamaa mwenye aguziki. Anasema yeye hamuogopi, yeye hatishwi.
Yeye akitaka kufanya chenye anafanya ajaribu kufanya, lakini yeye ataenda kumkula na chupa na wache ujinga ako nayo. Yeye hizi vitu zenye anafanya si zake, awachie wale wasichana wengine. Video ndio hizo. Shida ni problem kabisa.
Wanaume wamekukula, umekuliwa vya kutosha. Enda ukae chini, uachie watoto wako nafasi, na kama hujatosheka taenda unajua ile chupa ya mzinga hiyo ni ndio nitakukula nayo, kwa sababu uridhiki na wanaume na sikuogopi. Na ukiona ni ngumu, fanya venye unaweza fanya. Uwezi aibisha Kenya hivyo, unaingia kwa stage na suruali tupu. Malaya wewe. Kama and arrest me stupid, pumbavu. And I rest my case without fearing.
Any media station trying to call me right now, what are you calling me to come and do? What do I owe you? To answer questions I didn't ask. AKOTHEE, can you answer this? Can you answer that? Am I the one who asked the questions? Do the question belong to me? Listen, don't distract me on a Wednesday. I'm busy running around securing the lives of my parents. I don't want to be begging people for pay bill. Shit. Then you start saying, hey, but we thought she was rich. But we thought she was rich. The parents are stuck in the hospital. Leave me alone. Listen, you are calling me to come to your shows. I will come and open my legs again, and you will not do anything. I've told you, I am not a role model to anyone. Even my children can only pick what they want to pick from me. Otherwise, all of you can go to hell. Hello. You are desperate for me right now, calling me left and right. Do you even call me when I release songs? Do you even talk about my shows? Or I have to beg you to play my songs even twice a day only? Leave me alone before I... Yeah, you don't know me. Play my music, Abebo. How many times is Abebo playing on song?